Ndugu zangu wa Tanzania ni kwamba leo usiku wana jambo lao au jamaa kwenye bunge lao, hakuna chochote wanakwenda kutujadili sisi tu.
Club House.
Wanaenda kutujadili sisi tu. Na kama wanakwenda kutujadili sisi tu, tunaendelea na msisitizo. Tutaendelea kuomba mchango, hatutokoma mpaka Watanzania watusaidie. Tutaendelea kujishusha kwa Watanzania wenzetu kwa sababu tunahitaji amani ndani ya taifa letu. Kwa wajomba leo kilio chao kikubwa ni ushoga tu. Kwa sababu tukisema haki sio kweli. Hakuna mtu asiyekuwa na haki. Kama una nafasi ya kuweza kufanya mambo yako bila kuingiliwa na mtu, unaweza kwenda kutafuta riziki yako bila kubuguziwa na mtu, una uwezo wa kwenda kuabudu bila kubuguziwa na mtu. Haki gani nyingine unaitaka? Labda wanachotaka eti serikali iweke hadharani nchi hii eti iruhusu watu waingiliwe kinyume cha maumbile, ni kitu ambacho hakipo. Ushanifahamu? Haki wanayodai wao ni hiyo, ndugu zanguni. Ndio maana Ford Foundation wanawekeza pesa zaidi. Hilo tunawapa, kaeni kataeni, ipo siku watakuja kusema ukweli wao wenyewe. Kuna kijana mmoja hivi nampongeza, niita nani, anasema mtatubu, na kweli watatubu kweli. Ushanifahamu? Watatubu kweli. Ndugu zanguni, vijana wenzangu wa Kitanzania, msiingizwe kwenye mkumbo ambao hamujui. Kwa kuwa mnapata nafasi ya kuabudu. Mimi bwana, imani ndio kila kitu kwangu. Nikwambie tu kweli. Imani ndio kila kitu. Yaani nikipata imani, yani nafsi yangu ni nyepesi. Unapata nafasi ya kuabudu, unapata nafasi ya kufanya kazi yako bila kubugudhiwa na mtu wa aina yoyote. Nchi yako ina amani. Waende Kongo, waende huko kuna
waone, Somalia,
waende Sudani. Ushanifahamu? Kwa mimi nizungumze tu ya kwamba ndugu zetu wa Tanzania, tunaombeni msaada wenu kwa heshima na taadhima. Tunaombeni mtusaidie kama Watanzania wenzenu kwa ajili ya kwenda kuelimisha vijana wenzetu. Watu wamepanga, wana mikakati ya kuhakikisha wanawasomba vijana, wawape posho, wawatume wakafanye vurugu sehemu fulani. Ndio utaratibu walio nao. Mpaka dakika za mwisho Heche akawa na waomba watu wajiunge kwenye chama chake kwa sababu chama chao kimepoteza mvuto. Kwa hiyo wanataka kutumia nguvu kuwarubuni kwa nguvu zao zote vijana ili wakafanye vurugu. Mila kwangu ilikuwa ni hilo tu. Kama mna maswali karibuni, maana leo tuko Kigoma kuzuri. Kigoma kuzuri huko. Na tuko kwenye leo tuambie tu tuko tunafanya research, tuko Kigoma. Tunawapa kodi, tupo Kigoma. Karibuni Kigoma.
Haya. Tuna Club House tuko Kigoma.
Tuko Kigoma, tumetulia hapa safi. Tunaombeni sasa muendelee kutusema, ila sisi tutasema haki. Kama mna maswali tusaidieni.
Unadhani kwa nini wapinzani au wanaharakati hao ambao wako nje ya Tanzania wameonyeshwa kushtushwa au kuhamasisha kwamba watu wasiwaamini nyie kwa kile ambacho mnataka kwenda kukifanya kuelimisha vijana juu ya kuilinda amani ya nchi yao? Nadhani wana nini? Wameona nini kwenu?
Pesa zao zitakata zinazotoka Ford Foundation, kwa sababu tutaenda kueleza ukweli. Tukishaieleza ukweli, vijana wataelewa na Watanzania wataelewa. Wakielewa vyanzo vya kukaa muda kuanza kudiskasi vitu katika mitandao, ule muda watakuwa wanawaza kuingiza kipato chao chakula. Kwa sababu unapaswa ujiulize wewe, au wanapata pesa gani, wanapata pesa wapi? Wanatenga sio chini ya masaa 6 mpaka masaa 8 wanakaa bila kufanya kazi. Pesa wanaipata wapi? Na uje huu mkakati wao wanawezeshwa na nani? Ushanifahamu? Ndio maana nikakwambia Ford Foundation ichunguzeni taasisi nyingi ambazo imeifadhili. Wenye viti wake kama ni wanaume wengi ni mashoga. Nakwambia ukweli. Mimi nazungumza kwenye haki. Wengi wao ni mashoga. Ushanifahamu? Kwa kimsingi wanachohofia wao Wengi hawajazaa.
hawajazaa.
Maria Sarungi ana mtoto, hana mtoto. Mange Kimambi kwa sababu bahati mbaya zana baba yake. Ushanifahamu? Recho ana mtoto, Recho hana mtoto. Ushanifahamu? Nyi fuatilieni tu training. Sitaki sana nizungumzie huko. Wao wanachoumia kikubwa zaidi kwamba sisi tunakwenda kufumua siri zao. Tukishafumua siri zao watakosa nguvu, watakosa hoja. Wakikosa hoja miradi yao inakufa. Huu ni mradi wa kimaslahi. Niwaambieni tu ule ukweli. Kataeni kubalini. Tuliwaambia Oktoba kitachafuka. Hawa jamaa wanahamasisha vurugu. Kimekuja kutokea baadhi ya watu wakasema jamani mlisema ukweli. Sisi hatutaki kupendwa eti kwa sababu tunawatukana Chadema. Mimi simtukani Chadema. Chadema ni Mtanzania, ninampa nasaha. Jukumu langu kama binadamu na katika imani yangu mimi tu, sisi umma huu katika imani yangu mimi katika umma tumesifiwa kwa sababu tunakumbushana mema na tunakatazana mabaya. Jukumu langu ni kuwakataza mabaya Ninawakumbusha yaliyokuwa ya kheri. Kumwaga damu ya mwenzako, kuhamasisha kumwaga damu ya mwenzako ni dhambi kubwa, na watakuja kuilipa tu. Ipo siku, hata kama sio leo, Mungu atarudisha. Majibu ni hapa hapa duniani, akhera ni hesabu. Uliza, niko tayari.
Unaiona dhamira yenu kwenda kufanikiwa kwa haya ambayo yameanza kutokea, sababu ni wiki moja tu mmeanza kampeni yenu ya kwenda kuelimisha vijana, lakini wanaharakati wa nje wameanza kukosoa. Nadhani kuna mafanikio yanaweza au wanaweza wakayumbisha mchakato wenu.
Hawezi kuyumbisha kwa sababu sisi tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Alafu siku zote mti unaopigwa mawe sana ni mtu wenye matunda. Ushanifahamu? Ukiona watu wanaanza kupigia kelele, ingekuwa halina impact, wasingehangaika kuzungumza na sisi, wasingehangaika kutusema sisi. Wanatusema sisi kwa sababu wanajua kuna udhaifu ambao upo. Ukiona jambo lina impact kubwa, ukiona mjadala jambo linazungumzwa, jua linazungumzwa jambo kubwa. Ndio maana wao wamechanganyikiwa, kwa sababu walikuwa na tamani vijana wapoteze amani ya nchi yao. Ndio maana wamechanganyikiwa. Ndio maana Dr. Slaa jana anakuambia sijui kama nitalala usingizi, kwa sababu wanakwenda kuumbuka. Na sisi tumeahidi kwamba tunapokwenda tutasafiri na vyombo vya habari visivyopungua 30. Taarifa zetu, kila tunachokifanya dunia itashuhudia. Hadi hao mabwana zao wanaowaonga hela, pesa, watashuhudia ya kwamba kumbe kinachoendelea ni hichi. Kwa nini nyinyi mnafanya hivi na huku hao wanafanya hivi? Kwa wanaumia kwa nini? Wanaumia kwa nini? Endelea kuuliza maswali, niko tayari kukujibu.
Wanapitisha michango sasa hivi. Lissu kapata milioni ngapi?
Ehe, mfano wao wanapitisha michango kwa muhaini ambaye yuko ndani kwa kesi ya uhaini.
kwa muhaini,
Ushanifahamu eh? Je, Watanzania wapenda amani watashindwa kupitisha michango kwetu sisi? Kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Mimi hata kama mtu ananitukana, mimi namuombea yeye mema zaidi. Ushanifahamu? Kwa sababu ninachokifanya mimi yeye haelewi. Kama atatokea mtu ananitukana, ananiambia mimi chawa, si kichaa, si nani, najipendekeza, sina kazi ya kufanya. Ndugu yangu, nina kazi ya kufanya. Naweza nikaacha hizi harakati nikafanya mambo yangu na riski yangu ikapatikana kama kawaida. Jiulize, kabla sijaanza hii kazi nilikuwa naishije? Ushanifahamu? Labda niwaambie tu, sina baba, sina mama. Sema naweza nikasapotiwa. Ushanifahamu? Namtegemea Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini kukatika kwa riski yangu mimi, kukatika kwa riski yangu mimi ndio mwisho wa uhai wangu. Mwenyezi Mungu ameshatoa ahadi kwa kila binadamu anayenichukia na anayenipenda, kila mmoja atapewa riski yake. Kwa mtu akitukana, akifanya hivi, mimi nasema tu alhamdulillah, kwa mujibu wa imani yangu. Nitapokea matusi yake, itakuwa kama kwangu ninajifunza binadamu jinsi walivyo. Lakini mwisho wa siku wote tunakwenda kusimama mbele ya haki. Kwa mimi naamini imani, kuna siku ya kiyama. Ushanifahamu? Nitaulizwa, ulichangia nini kwenye dunia yako? Ulichangia nini katika imani yako? Niliwatetea Watanzania wasipoteze damu, niliwatetea Watanzania wasivuruge, ili wapate nafasi ya kukuabudu Mwenyezi Mungu.
Nyie mnakwenda kuzungumza na vijana juu ya kuilinda amani ya nchi yao. Tumemsikia makamu mwenyekiti wa Chadema kwamba wanaenda kuzungumza na vijana kwa ajili ya kuweza nao kupambania haki zao, wawafundishe mbinu. Unadhani vipi hapa?
Ndio maana nikakwambia wamechanganyikiwa, kwa sababu siku zote ukweli unajiuza. Sasa hivi watu wanaweza kachukia kwa sababu hawajui sisi tunaenda kuzungumza nini, hawajui tunakwenda kufanya nini. Ushanifahamu eh? Wanaweza wakachukia kwa sababu hawajui. Wao mabosi zao wa kina Heche wana wasiwasi, ndio maana hawataki sisi tuende. Ndio maana akasema kwa watashangaa jeshi la polisi ama serikali kutoa kibali kwetu sisi, kwa sababu wana wasiwasi, wanaogopa. Hapa tukisema tuwape nafasi hawa vijana, wakipata nafasi, Chadema imeumbuka, wanaharakati wameumbuka. Si umenielewa? Kwa hiyo hiyo ndio wasiwasi wao, wasiwasi wao mkubwa uko hapo. Ushanifahamu eh? Wasiwasi wao mkubwa uko hapo. Na kama kuna watu wako live unaweza kauliza maswali, wewe huru, waulize maswali.
Kwenye comment kuna mtu anaitwa Jafesh anakuambia kwamba unadhani watu wanahitaji porojo? Watu wanahitaji uhalisia wana wabunge wao wamewapeleka bungeni na hao ndio watawajibika kwao. Watauliza hivi, mmefikisha tuliowaagiza, mbona hayajatekelezwa? Komenti yake ndefu kidogo. Mbona hayajatekelezwa? Komenti yake ni ndefu, sio mchezo.
Lakini hiyo ndio msingi.
Yeah. Kikubwa nimwambie tu ndugu yangu anaitwa nani?
Jafet.
Jafet. Ndugu yangu Jafet, nikwambie tu kitu kimoja. Ni kweli kuna wabunge ambao mmewapa majukumu ya kuweza kuwasimamia, lakini wakae wakijua kwamba mbunge naye ni binadamu, hawezi kukamilika kwa kila idara. Kumbuka tunachokifanya sisi kitamsaidia mbunge, kitakusaidia wewe, kitamsaidia kila mmoja, kwa sababu kila binadamu ana haki ya kukumbushwa. Ushanifahamu? Hatuzunguki kwa mbunge mmoja, kila mbunge. Ushanifahamu? Na mbunge wa jimbo husika sio kama atafika kila sehemu. Shida ni nyingi, miaka 5 sio mingi, miaka 5 ni michache. Lakini tukazunguka tukapeleka maoni kwa waziri wetu wa vijana. E bwana, tumetembelea kule vijana kikubwa. Tunashukuru bahati nzuri waziri alitembelea naye.
Yeah.
Waziri alitembea, aliyazungumza mengi aliyozungumza. Ushanifahamu? Kwa kilichopo ni kitu kidogo sana. Lengo ni kukumbushana. Wenye jukumu la kukumbushana kwanza ni sisi vijana, tubadilike. Ushanifahamu? Tujue ni namna gani ya kudili na viongozi wetu. Ushanifahamu? Sio linapotujia jambo la jazba tulibebe. Wabunge wana jukumu kuhangaika na majukumu na kadhalika na kadhalika. Lakini leo hii wakatokea vijana wakaanza kufanya vurugu kwenye ule mtaa, mbunge hatatimiza yale anayoyahitaji. Jukumu letu ni utulivu. Ushanifahamu? Upatikane utulivu, mbunge atekeleze yale ambayo aliyoahidi ndani ya kampeni. Kwa jukumu letu ni kwenda kuwatuliza vijana wenzetu. Sisi tunakwenda kwa sababu ya Oktoba 29 kilichotokea. Tumeona kuna sehemu kuna pengo ambalo rais ameliona kwa kumteua waziri wa vijana. Ushanifahamu? Tukaona kwamba sisi kama vijana na sisi tujitokeze. Ushanifahamu? Tuone tunamsaidiaje waziri wa vijana, kwa sababu taifa hili ni kubwa. Waziri hawezi kuzunguka kila kijiji. Ushanifahamu? Kwa lengo letu sio hilo. Lengo si kufanya nini kitu kibaya, hapana. Lengo letu ni hilo, na nina imani serikali itatupa kibali, tutazunguka na tuna jukumu la kuwafikia kila mkoa. Tutafikia vijana kuanzia 5,000 mpaka vijana 4,500. Ndio target yetu. Hiyo ndio target yetu. Haya, maswali leteni jamani.
Kwa jamaa anaitwa Furaha. Anakwambia kama unaweza kula kwa nini, kama unaweza kula kwa nini unapiga kelele? Sasa ni muda wa kulima, nenda kalime, acha mdomo, wewe bado kijana mdogo. Kombo unaambiwa.
Ni kweli ana haki ya kuzungumza. Unashanifahamu? Ndio maana mimi comment huwa nazipenda. Kila mtu ana haki ya kuzungumza kwa kile upeo wake unapofikia. Ushanifahamu? Kila mtu ana uwezo wa kuzungumza upeo wake unapofikia. Huyo inawezekana yuko Dar es Salaam au hayuko Dar es Salaam. Kama alikuwa yuko Dar es Salaam kule, yaliyotokea Oktoba 29 asingeweza angeyaona, asingeweza kuyazungumza anayozungumza. Wengi wanasikia hadithi na historia. Wawaulize wakazi walio huko Dar es Salaam. Kwa sasa sisi tuko Kigoma hapa, wawaulize wakazi wa Dar es Salaam kilitokea kitu gani. Kwa nasema kwenye comment kila mtu ana haki. Mimi comment wasichukii. Mtu akinitukana na haki ya kunitukana. Na mimi nataka anitukane ili nafsi yake iridhike. Hata kesho akiniona mtaani asianze kunichukia. Bwana yule nilimtukana, nilimwambia hichi, nilimwambia hichi. Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Kuna watu wanapandikiza vijana waweze kulichafua taifa. Wao hawajui, sisi tunajua kwa sababu tuna vyanzo vyetu vya mapato. Haturopoki tu. Tulisema Oktoba 29 watu wamepanga kufanya vurugu na kweli yakatokea. Kwa yeye mimi siwezi kumhukumu, ana haki ya kuzungumza anachokitaka. Mimi nataka hoja, mtu anipe hoja. Akishanipa hoja mimi nitamjibu. Mtu akinitukana nitasema asante.
Juma Hamisi anakuambia nyie ni akina nani? Mna lengo gani?
Asante.
Kwa hiyo mlisubiri yatokee ili mje mlipwe pesa kwa ajili ya kuambia ujinga wananchi.
Tunashukuru. Sisi ni kina nani? Kwa watu wanaotujua itakuwa sio kosa lake, hataki kujibiwa vibaya, ushanifahamu? Sio kosa lake na hawezi, ana haki ya kutaka kujua sisi ni kina nani. Tunachomwambia aende akasearch YouTube Ahmed Kombo na Joseph Yona. Aangalie, amesema kwamba tumejitokeza baada ya kutokea yale. Sisi hatujajitokeza baada ya kutokea yale. Nchi nzima sisi tuna miaka 4 kwa 5 tunalitetea taifa hili na tunaitetea serikali. Ushanifahamu? Hatujakurupuka tu. Kwa hayo mengine aliyozungumza ni matakwa yake, ana haki ya kuzungumza hicho anachokitaka. Ushanifahamu? Ila akisema kwamba tumejitokeza jana sio kweli. Inawezekana yeye nione nikamuonea huruma kwa sababu amecomment kitu ambacho yeye hana uelewa nacho. Watu wenye kuelewa wanaelewa sisi tunafanya nini. Na wasema kuna mzee mmoja aliniambia ni mara mia bora ukae kimya Kuliko kukizungumzia kitu ambacho hukijui. Twende, muda ukiwa unaenda, we shushe tu comment, si hatuna wasiwasi.
Mpo kwa ajili ya serikali au mpo kwa ajili ya nani?
Tuko kwa ajili ya wananchi. Tuko kwa ajili ya wananchi na serikali yetu. Tunapozungumza hivi, tuko kwa ajili ya wananchi na serikali yetu ni kwa sababu yafuatayo. Mimi leo ninaposimama nikazungumza, sio kama mimi siogopi jamani, mimi naogopa. Kuna watu hawataki sisi tutetee haya tunayoyatetea. Ushanielewa? Kuna watu hawataki kabisa, wanahitaji wavuruge viongozi wa serikali ili wasitimize matakwa ya wananchi. Kuna watu tu wapo tu hao. Unajua hata kwenye nyumba kuna baadhi ya watu wenye jila si wao wakosekana. Kwa sisi tuko kwa niaba, tukiyaona kule Chadema kule. Jamani nyinyi mnaona Chadema kama ni watu wazuri. Kama ni watu wazuri na wapeni assignment moja, nyinyi mnaulizwa maswali naona mnanitizama. Anzeni kufanya research zenu tokea mwaka 2010 mpaka 2025. Tuambieni ni yapi mlioyapata ya kwao yenye tija. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya wananchi, tuko kwa ajili ya serikali. Na sisi hatuja hapa kuomba. Mimi na kazi yangu ndugu yangu. Nashukuru nyinyi wenyewe, mimi ni mwenyekiti, mnajua ni mwenyekiti wa nini? Ni wa taasisi, sio taasisi ya kichama, ushanifahamu? Ni taasisi ya watu. Na nikifika sehemu nasomewa dua, nikifika sehemu watu wananipongeza. Kile kinanipa moyo, wanaonipongeza sio wale. Mwenyezi Mungu anatuma ujumbe wa kheri.
Niongezea swali hapo hapo. Je, kama upo kwa ajili ya wananchi, vipi serikali inapoenda kinyume na wananchi, napo utasema au utakosoa?
Ndio. Kwani tumesema tujasema? Lengo ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, ukishamuona maana serikali tunaifanya kama ni mama au ni baba. Ukishamuona baba yako wapi kateleza, kuna njia na taratibu za kuweza kuziendea kwenye lile jambo. Mfano mdogo tu, mimi mfano nimechukulia serikali, nimetolea mfano serikali kama mzazi. Ushanifahamu? Unapoona serikali ime jambo fulani iliahidi jambo fulani au likienda tofauti, kuna taratibu zinapaswa kuchukuliwa. Baba yako huwezi kumuumbua mbele ya hadhara. Ushanifahamu? Lazima utafute mbinu nzuri ya kuweza kufikishia serikali, inachukua yale maoni. Ndio maana kuna jukwaa la vijana limeibuka sasa hivi. Vijana watakuwa na sehemu maalumu ya kwenda kupeleka maoni yao. Mfano mdogo, sisi wa Afrika tumekuwa kama baadhi ya watu, sio wote, msije mkasikia mkajisikia vibaya, sio tumekuwa kama watu wa shamba fulani baadhi yetu. Kwa sababu ukiangalia nje, nchi nyingi zilizoendelea hazina rais wala nani, zina ufalme. Je, wewe ni udikteta sio udikteta?
Ukoo mmoja.
Ukoo mmoja tu ndio unashika nchi. Ushanifahamu? Ili tuelewane vizuri hapa. Na sio kama ule ukoo ama kama ule ufalme unafanya kila kitu kizuri, ila huwa kunakuwa na utaratibu. Lengo langu kuzunguka kote, nataka nimjibu swali ndugu yangu huyo. Anaitwa nani vile?
Anaitwa Moses Tambano.
Moses, ndugu yangu Moses. Lengo ni nini? Serikali tunapokosea sisi, ndio maana serikali tunaipanikisha. Ni kwa sababu gani? Hatuna njia nzuri ya kuweza kushauri, tunataka kutumia ubabe na utovu wa nidhamu, ndio maana tunakosea. Ukitaka Mungu akujibu swali lako, ukitaka Mungu akujibu majibu yako unayoyaomba, sharti ukapige goti. Mungu ndo kakupa nafsi, Mungu ndo kakupa kila kitu. Sharti upige goti na Mwenyezi Mungu katengeneza utaratibu kwenye hii dunia. Mwenyezi Mungu katengeneza utaratibu kwenye hii dunia. Jinsi tunavyomheshimu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akatuwekea utaratibu. Serikali yenu nayo mnapaswa kuiheshimu. Ndio maana nchi zote ambazo hazijaheshimu serikali yake, hizo nchi mpaka leo hazikaliki. Kama nitakuwa nimekosea jamani, mimi ni binadamu. Kama nakosea mniwie radhi ndugu zangu mnaonitizama. Kibinadamu sijakamilika kila kitu. Mengine atajibu ndugu yangu Joseph Yona. Haya.
Joseph Yona, kuna mtu anaitwa Raymond anakuambia kwa mnayoongea hamwezi kwenda mbinguni, lakini kuna chini wawili. Kwanza hii hamwezi kwenda mbinguni, lakini kuna mwingine, chukua mic vizuri. Mwingine.
Alikuwa buku shika hivi. Jamaa anajiamini mwakumungu.
Anakuambia kwambia hamwendi mbinguni, na huyo mwingine anaitwa Chidi Chidi anaambia ila nyewe jamaa jiangalieni, mdomo utawaponza.
Kwa lipi?
Hilo la mdomo utatuponza kwa lipi?
Kwa mnayoongea.
Sisi tunaongelea amani ya taifa letu. Labda nimwambie tu ni kwamba kwa nini sisi tutaenda mbinguni? Kwa sababu mamlaka zote unaziona duniani zinawekwa na Mungu. Yaani hii mamlaka ya Tanzania, kuna watu walikuwa na mabilioni na matilioni wameutaka urais wa nchi hii, lakini mwisho wa siku akadondokewa Mtanzania wa kawaida kabisa kutoka huko Kizimkazi, ndio amekuwa rais wa nchi hii. Maana yake ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo sisi tunamtetea mtu ambaye amewekwa na Mwenyezi Mungu kuwa rais wa nchi hii. Kwa hiyo kati ya mimi ninayemtetea rais ambaye ameleta miradi mikubwa na ameimaliza na yule ambaye anataka kuisabotage hiyo miradi na kuchoma nchi yetu, nani ambaye haendi mbinguni? Kwa hiyo mimi Yona na Kombo tunaenda mbinguni kwa sababu sisi tunatetea serikali iliyowekwa na Mungu
Na tunatetea damu za Watanzania zisimwagwe.
Zisimwagwe kamwe.
Comment ya mwisho tuisome. Lamek anakwambia kwani kuua watu kwenye maandamano, anakwambia kwani kuua watu kwenye maandamano ndio suluhu? Naomba nijue hivi waliopinga utekaji ni wahaini? Anauliza maswali. Nimeuliza hivyo kwa sababu watu wamepotezwa wengi kabla ya uchaguzi, au hiyo ndiyo njia sahihi ya kuongoza nchi? Inaumiza sana kusikia maneno haya.
Waambie, toa mfano wewe uliotekwa.
Naomba kwanza nijibu la maandamano. Hakukuwepo na maandamano kwa sababu siku hiyo ilikuwa siku ya uchaguzi mkuu. Na siku ya uchaguzi mkuu, mnajua taifa zima liko kwenye uchaguzi, askari wetu hawazidi 30,000. Lakini tulikuwa na vituo vya kupigia kura zaidi ya 99,000. Manake askari paka walikodi jeshi la akiba kwenda kusimamia uchaguzi. Sasa watu wako kwenye uchaguzi, wewe unaleta vurugu, sio maandamano, kwa sababu maandamano yanatolewa na jeshi la polisi. Sasa jeshi la polisi linatoka kule kusimamia uchaguzi, linakuta vituo vyao vimechomwa na linafanya nini? Lakini hawa polisi wengine wamechukua bunduki vituo vya polisi wanawarushia risasi. Lakini hata hayo wanaosema watu wamekufa, sijui halaiki, ilitokea MV Spice, ilitokea MV Bukoba, imetokea watu waliofariki kwenye MV Bukoba wachache. Lakini tuliona maiti na tuliona misiba. Leo unadanganya watu sijui wamekufa watu wangapi. Tuonyeshe si maiti za halaiki, uongo mtupu. Lakini swala la utekaji ni swala mtambuka. Naomba nimwambie yeye ni mnamsamehe kwa sababu hajui anachokizungumza. Utekaji ulianzishwa mwaka 2012 na Chadema.
Ukiwa Chadema ndio.
Na ndio maana sisi wengine, kwa mfano hata mimi waliniteka, walimwagia tindikali Musa Tesha, mwambie hivi aende akakisome kitabu cha Dr. Slaa nyuma ya pazia, au kama anataka hapo hapo chini tukutumie comment umwekee Dr. Slaa akizungumza kwamba Chadema ndio watekaji ili waisingizie serikali. Sasa maana yake nini? Mimi naomba nikwambie mkakati waliofanya Chadema mwaka 2012. Walisema hivi, wataamua kuteka mtu wa kwao au wa nje ya kwao, mtu ambaye ana utofauti na serikali. Wakishamteka wakamuumiza wakamtoa damu, itaonekana ni serikali ya CCM imemteka. Kwa hiyo itaendelea kuwaondolea uhalali serikali ya CCM. Na ndio maana wakati ule wanaanzisha huo mkakati mwaka 2012, walitoka hapo wakamuua kijana Arizona, magazeti pale Msamvu. Wakatoka wakaenda kumuua Mwangosi, mwandishi mwenzenu, siku ya sensa, kama siku ya uchaguzi huo, au Chadema. Kwa hiyo ndio maana Dr. Slaa akasema hivi, siwezi nikazungumzia tukio la Lissu kutekwa kwa sababu kupigwa risasi, kwa sababu haya matukio yanatokea ndani ya Chadema na wanayatengeneza kimkakati. Na ndio maana namwambia huyo kijana ninamsamehe kama ambavyo nitasamehe wengine, lakini matukio yote ya utekaji yanafanywa na Chadema. Na ndio maana John Mnyika alivyompiga Ali Kibao na kumchukua na kumtupa Ununio, nilisema wazi nikasema watekaji ni hao hao, na ndio maana hawataenda mbinguni kamwe.
Hawataenda mbinguni.
Hawataenda mbinguni kamwe.
Kwa nini viongozi wa upinzani wakitoa maoni nyie mnawadhihaki na kuwatukana? Kumbukeni kuwa kuna watu waliotoa maoni yao kwa ajili ya serikali lakini yakapuuzwa na kuona maoni hayo hayafai. Leo yametokea, ndio mnakuja kutoa maoni. Hamuoni kuwa haijakaa vizuri?
Hakuna mwanasiasa wa upinzani alishawahi kutoa maoni akakataliwa. Na ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoingia madarakani akakuta kuna watu wamekimbia nchi hii, wamejikimbiza kujificha kutafuta hela za sala msika za bure. Lakini akawaambia njooni nchini tuzungumze. Alivyowarudisha nchini akatumia kamshahara kake, kaposho kake akawapa, akawarudisha nchini. Bado akabakiza huko familia zao huko nje. Purposely wanajua wanachokifanya. Walivyorudi nchini hapa akawaruhusu, endeni mkazungumze na Watanzania, mikutano ya hadhara tutawapa hata polisi. Akawapa. Tuliona hadi mvua zinawanyeshea. Hakuna mtu anayekataa maoni. Ila unatoa maoni gani? Kwa mfano, hakuna mtu anayekataa maoni ya mtoto wake nyumbani kwake, lakini mtoto wako anakuja na maoni gani nyumbani kwako? Anafika anakuambia baba pumbavu, naomba shilingi 10,000. Hayo ni maoni au upuuzi? Kwa hiyo Serikali inachokataa, na ndio maana Dr. Samia akasema nendeni mkafanye mikutano ya hadhara, hoja kwa hoja, tujibizane. Yaani ninyi Chadema nendeni mkatoe hoja, CCM watoe hoja, tujibizane, tusitukanane. Wao wakafika wakaanza kutukana matusi na wakasema wanataka kukinukisha. Baada ya kuona Dr. Samia ni mpole, ni mpenda watu, akawaruhusu waendelee. Wakasema wanataka wakinukishe, walichafue taifa hili. Sasa sisi shida yetu ni nini? Sisi tunasema viongozi wetu wameruhusu wapinzani watoe hoja za msingi, lakini sio matusi.
Comment ya mwisho, huyu nguruwe yani anatia hasira sana.
Nguruwe.
Anaitwa Innocent John.
Anasema Anasema sisi ni nguruwe.
Anatia hasira sana.
Sisi sio nguruwe, sisi ni binadamu wa kawaida wa Tanzania. Tunataka kuhakikisha tunawateteeni ninyi. Innocent, mimi nataka nikutetee wewe ndugu yangu. Nataka nikutetee wewe Innocent, wala usiwe na wasiwasi. Sisi kazi yetu ni kuhubiri amani, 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 amani ya taifa hili, wala hatuna kitu kingine. Kwa hiyo kutuita nguruwe wakati sisi sio nguruwe, wewe ndio unaonyesha kabisa hauelewi. Asanteni sana.
Kwa ufupi tuseme tu jamani, tunashukuru. Huyo ni haki yake kututukana vyovyote, ni haki yake kwa sababu hajui alitendalo. Yona, nimekupokonya mic, muda wetu umeisha. Mimi si ndio kiongozi wako? Mimi si ndio bosi wako?
Haina shida.
Nimekupokonya mic, muda umeisha. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Mtasamee pale tulipokosea jamani. Tunaweza tukawa tumekosea, tumepatia kujibu maswali, tumekosea, yote ni kawaida katika binadamu. Kwa hiyo tusameheane kwa kila kitu, lakini wote lengo letu ni moja. Kama Watanzania tunaipenda taifa letu, tunapenda viongozi wetu. Asanteni sana kwa kutusikiliza.